Naam, ni jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga ya Tvmagharibi, ujambo na karibu tuangazie taarifa zetu wikendi ya leo, nikitumai kwamba umekuwa na wikendi njema. Mimi niite Brandford Namuri. Tukianza taarifa zetu ni taarifa kwamba chini ya uongozi wa mwenyekiti Rebecca Masibayi, kundi la akina mama la Rise Up for Women lenye makao yake kaunti ya Bungoma limeandaa kongamano hii leo katika chuo cha mafunzo cha ukulima cha Mabanga, huku akina mama wakipokea ushauri nasaha kutoka kwa wageni waalikwa. Mwanahabari wetu Tim Munoko alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa kundi hilo la akina mama kaunti ya Bungoma, Rise Up for Women Network, Mheshimiwa Rebecca Masibayi, mkewe mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela Masi Pepela, aliyewahi kuwa mwakilishi wadi mteule kaunti ya Kakamega Lucy Chogo, msimamizi wa kituo cha kurekebisha watoto wa kiume cha Shimo la Tewa Justina Mwang'ombe na wawakilishi wa kampuni ya Addison akiwemo mwanzilishi na mwenzake Lucy Chahenza ni baadhi ya wageni walioalikwa kwenye mahudhurio ya kongamano hilo.
RUA or Rise Up for Women Network ilianza kama Rise Up for Women Agenda in Bungoma County, but eventually it turned into Rise Up for Women Network. That is for the purpose of our guests, and our main purpose was to get hold of that woman at the grassroots level, tumlete angalau apate kujiunga pamoja nasi, naye ajisikie kuwa mama. Tumekuwa wengi.
Kwa kauli moja, wageni walioalikwa wamewataka akina mama kujishughulisha na kujitegemea ili kuweza kufaidika kimaisha. Mheshimiwa Rebecca Masibayi upande wake akisimulia sababu kuu za kuanzishwa kwa kundi hilo, akisema kwamba ilikuwa ni nia ya kuwaunganisha akina mama kutoka maeneo mbalimbali na matabaka mbalimbali ili kuelimisha na kuwakuza.
Idea ilianza na wamama watatu, lakini watatu peke yao hakuna chenye wangefanya. Ndiposa tukaongea na wengine tukasema ya kwamba ukitaka utembee haraka, tembea peke yako, lakini ukitaka uende mbali, pata kutembea na wenzako. Ndio maana tukajiunga tukue pamoja ili tuweze kutembea twende mbali. Na kweli tulitoka mbali na tumefika mbali.
Wageni waalikwa waliozungumza wakiongozwa na Lucy Chahenza pia wamewataka akina mama kutowasahau watoto wa kiume na kuhakikisha kuna usawa na hakuna anayewachwa nyuma, wakiwataka akina mama kuwashika mkono watoto wa kiume kwa mafanikio ya haraka ya jamii. Chahenza pia amewataka akina mama kutumia pesa zao za mikopo kwa njia nzuri, kujiendeleza badala ya kuzitumia kwenye maslahi binafsi. Amezitaka pia benki kuelimisha wanawake jinsi ya kutumia mikopo kabla ya kuwakopesha, kauli iliyoungwa mkono na Mheshimiwa Lucy Chogo.
Without the support of a man, women sometimes are left backward. But if you want to be successful, because we women, we are the mothers. We have brought up our children up, vijana kwa wasichana. If you want to count their success, don't leave the boy child behind. Masibayi, I'm talking to you. You are successful with these women, but don't leave our boys behind. Without a boy, you will not be able to make it. This is because there is something that is in our men. And I'm going to talk it because we don't have so many men. And Addison will not hear this. Men has semen in themselves. And that is why we get children. Without them, we cannot. So mimi mambo ya kusema a woman for a woman is impossible. For that one, I cancel. A man and a man, I cancel. I'm so sorry if you feel that I have nimekukosea. Please, just understand. Because for me, I believe in God and I believe that whatever God says, I have to follow.
Vilevile Mheshimiwa Lucy Chogo amewarai akina mama kuzamia miradi mbalimbali kama vile upanzi wa mboga, usambazaji wa maji safi, utunzi wa vitovu vya maji, ufugaji wa wanyama kama vile nguruwe pamoja na kuwekeza kwenye elimu, kuwasaidia watoto wasiojiweza kwenye shule mbalimbali.
Finally, I want you to invest in education. Go to schools, identify very needy schools, talk to them, promote some few children, buy them uniform, encourage them, support them. Boys, if you don't take care of our boys, we are not going to have our husbands in future. In our own homes where we don't have land, we can do kitchen gardens. So as Rise Up Women, you in your own village, train the other women to have kitchen gardens. And those kitchen gardens zikuwe na a variety of vegetables, especially the local vegetables. Train them how to do. If you can't make them, we have people who can come down and train you what you can do. They can use gunias, alafu hata pipes. Mnaona hizi pipes za maji zinakatwa, mnaweka kwa miti nyumbani na mnaweka ndani mboga. Mtu asidanganye hana shamba. We have the resources with us. So it is very important you do garden farming, you do a diverse farming opportunities. Local vegetables tuko na saga, dodo, suza, nderema, miro, mpande hizo mboga zote.
Ni kundi ambalo lilianza kama mazungumzo ya kina mama watatu kwenye mtandao wa kijamii na baadaye kuongezeka hadi wanachama 100, sasa hivi likiwa na wanachama 383 chini ya uongozi wa mwenyekiti Mama Rabecca Masibayi. Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka katika eneo la Mabanga ATC, mimi ni Tim Munoko.